Tabia ya kiongozi ziwe za mfano kila mahali anapokwenda. Kwa jambo la pili nataka uwe nazungumzia kuhusu mfano. We ni mfano wa kuigwa? Kuna kitu watu watakiiga kutoka kwako? Au una vitu vingi tu ambavyo vinafanya kuweka ukakasi? Nani anataka tabia zako? Nani anataka mambo yako? Lakini ukiwa na tabia nzuri, watu watataka kufuata vitu vyako hata vile ambavyo hujawaambia. Watu watataka kuvaa kama unavyovaa wewe. Watu watataka kuongea kama unavyoongea wewe, kwa sababu tu wamekubali umeonyesha modo, umeonyesha mfano mzuri, watu watakufuata. Mtu akikupenda atafanya hata kile ambacho hujamwambia. Namkumbuka kijana mmoja alikuwa anafundishwa kupiga kinanda na mzungu, mama mmoja mzungu. Sasa yule mama alikuwa na nywele ndefu mpaka mgongoni. Kwa hiyo alikuwa akipiga kinanda hivi, akiinama, zile nywele zinakuja mbele, zinamfunika uso. Kwa hiyo alikuwa anapiga kinanda kidogo, anafanya hivi, anazirudisha zile nywele nyuma ili apige tena kinanda vizuri. Kwa hiyo anapiga anapiga kidogo, anafanya hivi, anarudi tena anapiga kidogo, anafanya hivi. Yule mwanafunzi wake kijana aliyekuwa anajifunza kinanda, mpaka leo amejua kinanda, ni mpige kinanda maarufu. Lakini kila akipiga kinanda anapiga kidogo kidogo kidogo, anainua kichwa. Anapiga kinanda kidogo kidogo, anainua kichwa. Kumbe yeye anafikiri ile kuinua kichwa ndio staili yenyewe ya utamu wa kinanda. Anataka awe kama mwalimu wake mama. Kumbe yule mama ilikuwa ni nywele. Ilikuwa sio kwamba anafanya kwa mapenzi yake, lakini zilikuwa zinaziba macho. Na yeye anataka aone. Kwa hiyo anapiga kidogo, anarusha nywele nyuma. Kijana akachukua kitu ambacho hajafundishwa. Mama hakumwambia sasa kila ukipiga wewe unarusha kichwa. Ile aliobserve mwenyewe kwa sababu alimpenda na akamuona kama modo wake, akafuata. Ukiwa na mfano mzuri, watu watafuata mpaka aina ya viatu unavyovaa wewe, na wao wataka wavae kama hivyo. Unavyoongea na wao wataongea kama wewe. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu katika maadili ya tabia, tabia na maadili. Kiongozi hatakiwi kula kula ovyo barabarani. Ukiwa kiongozi usiwe na kula kula ovyo barabarani, inashusha kiwango cha uongozi. Unakutana na kiongozi barabarani kashika mua, anakula mua, alafu sasa unakutana na mshirika wako. Ah, bwana sifiwe, nani mpendo huku nakutafuna mua, amina amina, ngoja nikuvunjie hapa, kuna jiwe lolote hapa tu, nikuvunjie mua. Alafu mshirika anakukataa, anambia, hapana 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 pastor, nimeshiba. Ah, kula kula kidogo tu, onja kidogo tu, kuonja si mbaya. Huu mua mzuri sana huu, ya Morogoro hii. Ah. Ukishakuwa kiongozi, nilikwambia kuna haki zako unapoteza. Mojawapo ya haki unazopoteza ukiwa kiongozi ni kula barabarani. Hata kama una njaa, huna ruhusa kama kiongozi. Unakuta mahindi yamechemshwa tayari umeshachukua na we barabarani unaanza kula, mara unakutana na mshirika, bana nikumung'unyie huu wa juu huku au huku huku chini. Unapoteza haki zako. Kama kiongozi lazima utunze maadili. Unasafiri kwenye basi, sio unakuta viongozi wengine ni aibu. Ukifika Chalinze tu hapo, korosho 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 leta. Mara mahindi leta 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 mahindi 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 leta. Sijui mara sijui nini nini leta leta leta. Dakika mbili tatu tumbo. Katikati ya barabara. Dereva dereva simamisha simamisha. Na dereva akisimamisha popote, una uwezo wa kwenda mpaka kule mbali. Unakimbia tu, ukishafika nje ya basi hapo hapo tu suruali chini, kwamba uko nje watu wanakuona, hiyo utajua baadaye mzigo ukishashuka. Maadili. Viongozi wanaume, hairuhusiwi kula kula barabarani. Kuhakikisha unakula, alafu kila ovyo ovyo. Kwanza tunasema ni aibu kwa kiongozi kuumwa kipindupindu, kwa sababu kipindupindu kinajulikana kinaletwa na nini? Uchafu. Kula kula ovyo ovyo, unakula hujanawa mikono, unakula vitu vya ovyo vya mtaani, mwisho wake kipindupindu. Ni marufuku kumkuta kiongozi amelazwa hospitali Kwa sababu ya kipindupindu. Na ni aibu ulazwe kwa malaria, ulazwe kwa kitu kingine, lakini sio kipindupindu. Mimi kama ni mshirika wako, mimi kama ni kiongozi wako, alafu wewe tena ni kiongozi, umeenda umelazwa kwa kipindupindu, ukirudi kwanza uongozi usimame. Ujifunze kwanza somo la usafi, alafu ndio uendelee na uongozi. Kwa sababu wewe si modo, watu watakufuata. Unataka watu wafuate unachokifanya. Kwa hiyo maadili kwenye kula, kula vizuri kwa star, usile sile ovyo ovyo mahali popote popote, hairuhusiwi kwa kiongozi. Lakini pia tunasema kiongozi asijisaidie ovyo ovyo. Sio kula tu. Unajisaidia wapi? Wakati mwingine nakutanaga na viongozi, unasikia habari kaenda, anatembea tu barabarani, mara kashikwa, anageukia tu ng'ambo ya barabara pale pale tu, anaanza kujisaidia. Na ni barabarani, kasogea tu kidogo pembeni hivi, mara anapita Mama Stella mshirika wake, anaogopa hata kumsalimia, na wameonana. Mwisho wake mama anaona nikimpita hivi hivi atasema hata Bwana asifiwe mchungaji. Amina, amina mama. Amina, amina, ngoja namalizia huduma hii mara moja hapa. Huku mkono mmoja umeshikilia huduma, mkono mmoja ndio unapeana Bwana asifiwe huko. Inashusha kiwango cha uongozi. Huyo mama anaweza akahama hata kanisa. Yaani akifikiria tu kama nikirudi kanisani nitamuona mchungaji, nitakutana na mchungaji ambaye niliona. Wakati mwingine anaweza hata aliona kwa mbali. Mara sasa amepita barabarani imegeuka, Bwana asifiwe, akaona kwa mbali. Sasa ataanzaje kukupa mkono Bwana asifiwe? Kwa hiyo kama ni kujisaidia, tafuta mahali pengine pazuri. Hata kama ni barabarani, omba msaada kwa majirani. Jamani, samahani nimeshikwa, naomba niingie uani mara moja. Watu hawatakukatalia. Kuliko kusimama barabarani mahali ambako watu wanapita na wewe ni kiongozi, unashusha kiwango cha nini hiyo? Maadili yako. Na jambo la tatu, maadili katika mambo ya fedha. Maadili katika mambo ya fedha. Sasa chini ya namba ya fedha na mambo kadhaa. La kwanza, maadili katika mambo ya fedha. Kiongozi anatakiwa awe na maadili mazuri ya kifedha. Hapa ndo kuna shida ya viongozi, hasa wachungaji. Tunalaumu sana serikali, mafisadi, lakini mimi nataka nikwambie mafisadi wa kwanza wako makanisani. Wasiojua kukusanya kodi na kuzitumia vizuri wako makanisani, sio kwenye serikali. Shida ya kubwa kwenye fedha iko kanisani. Matumizi ya fedha za huduma na mashirika mbalimbali bila mpangilio. Unapoulizwa kutoa mahesabu ya maelezo ya fedha ulizotumia, una fedha zinatumika, lakini unaulizwa zimetumikaje, hujui. Watu wanapenda kumfuata kiongozi ambaye ana maadili mazuri kifedha. Fedha ikipatikana, hii imefanyika hivi, hii inafanyika hivi, hii inafanyika hivi, na mahesabu yake ndo haya na risiti zake ndo hizi hapa. Watu wanataka sadaka, watu wanazo, wako tayari kutoa, lakini wanataka wampate kiongozi ambaye ana uwezo wa kupanga vizuri mambo yanayohusiana na mahesabu, mipango ya fedha. Tunataka kujenga, tunataka kufanya nini, mipango yetu iko hivi na hivi, tunakwendaje kwendaje kifedha. Kwa hiyo tunasema matumizi ya fedha na huduma yawe katika mpangilio. Mbili, ni aibu kwa kiongozi kukopa kopa na kwa watu, na kukopa kwenyewe halipi. Afadhali unakopa na kesho umelipa. Wachungaji wengi wana madeni ya washirika wao. Na mimi nimekutana na baadhi ya washirika akasema, wananisimulia, mimi nimehama lile kanisa kwa sababu mchungaji alinikopa, nikadai hela yangu, akanifokea, akaniambia nikiendelea kumfuatilia ananitenga. Sina nidhamu, sina adabu. Mwingine anasema ni mchungaji kanikopa, nimeendelea kumfuatilia, akaniambia ataniombea laana. Ulikopa ya nini kama huna uwezo wa kulipa? Kwa hiyo moja ya maadili ya uongozi Usikopekope kama una uwezo wa kulipa. Usiwe mtu wa mikopo. Inashusha kiwango cha uongozi. Unajua fedha ina nguvu. Mtu anayekupa hela anakutawala. Mtu anayekupa hela ana say na wewe. Ana uwezo wa kukumudu kwa sababu si anakupa hela. Mtu anayekukopesha huwezi kumbabaisha. Ndio maana kuna wachungaji wengine, kuna washirika wanashindwa kuwatenga. Ikifika mahali akitenda dhambi, muuza magazeti anashika Biblia kwa ujasiri wote. Hatuwezi kufunga dhambi nyumbani mwa Mungu, nyumbani mwa Mungu. Yule ni mzinzi na imethibitika, na kwa mujibu wa kanuni za kibibilia na mamlaka aliyonipa Mungu katika jina la Baba na la Mwana, huyu mtu tunamtenga leo, atakaa kiti cha nyuma, si mwenzetu, mpaka atakapojirekebisha. Lakini muuza magazeti anakuja sasa, mmoja ya wazee vizito Kambale, ambaye friji unayotumia ni yeye kakupa, huenda usafiri ulionao ni yeye alipokuwa masomoni Japani alikuletea hiyo gari. Kila wiki friji inajazwa, vyakula vinajazwa nyumbani, ni yeye anatoa. Pocket money kila siku akushindi kukupa 200,000 3,000 za matumizi ya hapa na pale. Ukiumwa kidogo ni yeye, bili zote ana clear, kila kitu ni yeye anafanya. Alafu kakamatwa na dhambi ya uzinzi wenye ushahidi, unaletewa sasa pale, na sheria za kanisa zinasema afanye nini? Atengwe. Ndio namkuta sasa mtumishi. Watumishi wa Mungu wapendwa, naomba mnisikilize. Anaanza na andiko. Biblia inasema kama Mungu angelihesabu makosa yetu jamani, ni nani ambaye angesimama? Wapendwa, ni nani ambaye angesimama? Hata Yesu aliwauliza wale watu, akasema miongoni mwenu hapa nani ana dhambi? Nani ana dhambi? Awe wa kwanza ampige mama huyu. Hakuonekana. Hata humu tukianza kujikagua, jamani, kila mmoja ana dhambi yake humu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ambapo neema ya Mungu tuiache ifanye kazi. Lakini ile neema kwa muuza magazeti haipo. Ipo kwa mfanyabiashara tu. Maadili ya fedha. Watu lazima wakuheshimu kwamba yule jamaa ni maadili. Ikifika wakati wa fedha, ajali. Kama umempa gari, kama umempa suti, anasimamia kanuni na misingi ya kiroho bila kujali hela zako. Sadaka zako zilete sawa, mafungu yako ya 10 yalete sawa, lakini kaa sawa sawa barabarani. Ukienda pembeni, nenda huko na pesa zako. Tuachie Mungu wetu, tuachie Yesu wetu. Hata kama hatuna pesa, Mungu atafungua milango mingine. Hatuwezi kuachia dhambi kwa sababu ya pesa zako. Maadili, watu wanao mfuate kiongozi ambaye yuko straight. Sio leo anampendelea huyu, kesho anampendelea huyu. Wanyonge wanaonewa, wasio wanyonge wanapewa nafasi. Lazima uwe umekaa vizuri katika eneo la maadili. Maadili ya kifedha. Weka utaratibu. Jambo la tatu, utaratibu wa kumbukumbu nzuri za mambo ya fedha pale kanisani. Mwaka huu mmepata shilingi ngapi? Makanisa mengi hayana. Yaani sadaka zikishachukuliwa zinaingia kwenye matumizi moja kwa moja na hakuna panapoandikwa. Ukitaka ufanikiwe, usitumie pesa zozote bila mahesabu. Hata kama unamsaidia mtu, sema tumemsaidia mtu, tafuta vocha, mwambie saini hapa kuonyesha kwamba tulikusaidia, saini hapa. Kuna siku maodita watakuja, serikali itasema kakagueni pale muone matumizi ya ile watu wanachangisha hela zinaenda kufanya kazi ya Mungu kweli, zinafanya ile kusudiwa kweli, au watu wanafanya mambo yao. Hebu auditors nenda kakagueni pale, wakute kila kitu kwenye mahesabu. Kila kitu kwenye mahesabu. Sisi VHM tushakaguliwa. Kwa sababu wanatusikia redioni kila siku tunatangaza, leteni hela, leteni hela, leteni hela. Kuna siku walikuja wakaguzi wa serikali. Wanataka kufuatilia uhalali wa michango inayotolewa na watu na matumizi yanayofanyika, kama kweli yanafanya kazi ambayo tunaitangaza. Wakanyanyua mkono, wakapiga saluti, wakasema endeleeni, kazi nzuri. Mahesabu.
Watu wanatoa mafungu ya 10, kuna risiti? Makanisa mengine hayana hata risiti ya kuonyesha kwamba hawa ndio waliotoa, kwa sababu hiyo sio tu kwa ajili ya kujionyesha, kutunza mahesabu kwamba mwaka huu watu waliotoa mafungu ya 10 ni hawa, kiwango chao ni hiki, ili tujue ambao hata hawajatoa tuwasaidiaje na wao waweze kutoa. Tuongeze mafundisho gani katika utoaji, kwa sababu rekodi zinaonyesha kwamba sadaka zinashuka, mafungu ya 10 yanashuka, utoaji umeingiliwa, 1 2 3. Ni ya muhimu sana. Weka risiti. Mtu akilipa hela ya ujenzi nini, kanisa liwe na kitabu cha risiti. Unatoa ujenzi, unampa mtu risiti, mtu anajisikia vizuri, anaona hela yangu imefika mahali sahihi, fungu langu la 10 limefika mahali sahihi. Mtu anatoa fungu la 10 ametupa kwenye chombo, hajui kama limefika au halijafika, kama mhasibu alipiga panga au hakupiga panga, hajui, anakuwa hana uhakika. Kwa hiyo hata kutoa hatoi. Hatoi. Kuna siku mimi mtu alikuja ofisini kwangu akaniambia, mchungaji, mimi siendi kutoa hela kanisani kwangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema hamna utaratibu wa hela. Tunatoa sadaka lakini hatuelezi tunafanya nini. Kila siku tunawekewa chombo cha misheni, hatuoni misheni yoyote. Kila siku tunawekewa chombo cha ujenzi, hatuoni ujenzi unaoendelea. Kila siku tunawekewa chombo cha maendeleo ya kanisa, hatuoni maendeleo yoyote. Vitu vyote vile vile tu. Sasa nitoe ya nini? Ukimuuliza mchungaji, mbona maendeleo ya kanisa hatuyaona? Anasema tunajenga ujenzi wa Mungu kule mbinguni. Hela zionekane. Akaleta sadaka, aniletea kitita, akasema mchungaji, hii nimeona, nimefikiria na mke wangu tukaona hii hatuwezi kwenda kuitumbukiza kule. Hii tunaileta VHM, bora VHM tunajua itaenda itafanya kazi na ripoti itakuja na tutaona matunda. Watu wanataka waone utaratibu, wawekee watu utaratibu, mambo yataenda. Na hiyo ni kwenye biashara, kwenye kanisa, kwenye mambo mbalimbali. Weka utaratibu. Utafanya kiwango cha uongozi wako kiweze kuwa kikubwa. Maadili. Ukiwa mwenye maadili katika uongozi wako, utapendwa na utakuwa mtu wa watu wengi, na wachache watakuchukia, wengi watakukubali. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12, maandiko yanasema mtu awaye yeyote asiudharau ujana wako. Sasa mimi nataka kusema malizia hapo uongozi. Mtu awaye yeyote asiudharau uongozi wako. Uwe kielelezo kwa wale wanaowaongoza, walioko ndani na walioko nje. Uwe nini? Kielelezo kwa maadili. Maadili yako yasifanye watu wakakudharau, wakakuona haufai. Niishie hapo.